On 9th of March, delegates from the party turned out in large number and did elect Evans Ogutu Ouma as their leader, as their chairman. To my surprise, I'm hearing that there is this man called Aloo Muga, I don't know who, is claiming that he was elected as the chairperson of ODM. So my question to him, Mr. Aloo Muga, who elected you as the chair? Where and when? Who were the officials? And first of all, are you among the delegates from the polling station? If yes, tell us your polling station. We follow this thing from ground to up.
Tulichagua Evans Ogutu kama chairman wa ODM, na mwingine anajitangaza hata mwenye sijui jina yake. Hatutaki hiyo ukarabati, kwa maana mwenye tunajua ni Evans Ogutu.
Wakati tulikuwa Piny Owacho, tulifanya uchaguzi na tulifanya uchaguzi kwa njia mzuri sana. Tukachagua mwenyekiti ambaye ni Evans Ogutu. Nataka niambie wenye wanatangaza maneno kwa matanga ya kwamba ni chairman Oloo Muga. Hata wakati walifanya uchaguzi hatukuona huyo mtu mwenye anaitwa Oloo Muga.
Evans Ogutu anajua, anajali wa mama. Evans Ogutu hata akitembea mahali anajua vile wamama wanatembea. Sasa sisi kama wakaaji wa Uriri tunajua ya kwamba Evans Ogutu saa ikifika atatutetea kama wamama,
As at now, we are in peace. But if this guy conduct any party functions within Uriri constituency, you will know that Evans Ogutu Ouma was elected by people.
na hatutaki mgongano kwa wamama, hatutaki watoto wetu wakufe. Tunataka Evans Ogutu ikifika saa atufanyie kazi ya ODM.
Mimi ningewaomba tu wapatie nafasi mwenye tulichagua ambaye ni Evans Ogutu afanye kazi yake na amani.
Sisi kama wamama tunaomba Walter Owino akuje kwa ground ajue wananchi walichagua nani, asipelekewe tu majina kwa mtu mwenye hatukuchagua.
So I want to ask the chair of ODM, Mr. Walter Owino, Honorable Walter Owino, it is high time you come to Uriri constituency and solve this issue before we turn out in large number and do things which will not please the people.